Nzuri kabisa Rogers Gabriel, piga Masabo Steve yule. Rogers Gabriel ndo mwenye jukumu la kurusha sasa. Rogers Gabriel piga mpira mrefu mbele huku kwenye himaya ya Stephen Sey. Stephen Sey anageuka. Rogers Gabriel anajaza majaro ndani huku. Ungo wale mpira naondolewa kwenye eneo la hatari. Haya, Ziga Master Steve cheza kwa uzuri kabisa Harun Mandanda, mlinda lango wa Mbeya City, kwenye jaribio la Nziga Masabo Steve kwenye safu ya kiungo akisogea na hakutaka mambo mengi. Alipoona tu kwamba hapa kuna usahihi sasa kuweza kufanya kitu akafanya, ingawaje haikuwa faida kwa upande wa Namungo na kona. Tayari Hashim Manyanya sasa. Hashim Manyanya babatiza mpira ule. Enda kucheza kichwa tena Hashim Manyanya kwenye himaya sasa. Abdulrazak Mohamed piga mbele mpira ule. Siraji Juma. Siraji Juma nyota wa zamani wa Alliance ya Mwanza. Haya, Kibu Dennis cheza kwa uzuri kabisa mlinzi wa kati. Narejea kwenye eneo lake la msingi. Wandiba mwalimu huyo ambaye alikuwa interim au mwalimu wa muda kwenye kikosi hiki mara tu baada ya kuondoka kwa mwalimu wao Amri Said, kina baadaye akaja kuongezewa nguvu na Matias Rule. Stephen Sey anang'ang'ana na mpira ule. Sasa kwenye himaya Siga Masa cheza kwa uzuri kabisa eneo katikati hapo. Ibrahim Suleiman akapasi na mgonga mwamuzi Nadim Muhammad. Nahitaji kabumbu ile kwa ajili ya drop ball iwe faida kwa upande wa Mbeya City. Ni faida kwa upande wa Namungo. Ni mgonga, faida ilikuwa kwa upande wa Namungo, kwa hiyo warejeshewa tena faida yao. Cheza fair play. Ryan Lusajo enda kurusha kabumbu Mpoki Mwakinyuke. Hemed Suleiman Morocco na benchi lake la ufundi la Namungo wanahitaji matokeo ili mradi kusogea tena kwenye nafasi za juu. Namungo kama tayari hivi imesha seti standard yake, ikiwa msimu wao wa kwanza kabisa walimaliza katika nafasi 4 za juu, na alkadhalika wakacheza fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba Sports Club na walifanikiwa kukata tiketi hapo ya kushiriki michuano ya kimataifa ambayo msimu huu ndo anacheza kwenye hatua ya makundi kwa msimu wao wa kwanza kabisa. Haya, tayari Rogers Gabriel pembeni kule anajaza majaro, cheza kwa uzuri na kichwa, mpira unaondolewa. Haya, wanaweka kwenye nafasi, dhibiti kwa uzuri kabisa. Haya, kabumbu anaenda kupigwa lakini unapotea. Sixtus Sabilo na jaribio dhidi ya Harun Mandanda ambaye alienda kwa ajili ya kumfanya asiwe na utulivu. Harun Mandanda ana jukumu la kupiga mpira mbele, mpira wa goal kick. Tayari unarudishwa kwake na Abdul Halim Mahmoud. Stephen Sey anakimbilia kabumbu ile na David Mwasa. Kibendera kiko juu kule na kinaashiria ni madhambi yamefanyika. David Mwasa kwenye mbilinge mbilinge na Stephen Sey, faida kwa upande wa Namungo Football Club. Pata mpira wa kutengwa huu, Ziga Masabo Steve akiwa ameshikilia gozi la ng'ombe lile, ni yeye au nani? Tutaona. Sixtus Sabilo pia akiwa na endelea kutoa nguvu kwa Nadim Alois kwa jukumu la kutoa kadi ya njano. Naambia huyu alikuwa mlinzi na Sey alikuwa anaenda huku, kwa nini utoe hata kadi ya njano? Lakini Nadim anamwambia hapana, hilo ni jukumu langu mimi, usinifundishe. Ziga Masabo Steve nyuma ya mpira na tayari ukuta ule umeshapangwa pale na Mbeya City. Tuone hesabu hizi zitazaa nini, kama atapigwa moja kwa moja au utakuwa mpira wa kuanza au vyovyote vile. Kinachotakiwa ni wao kulipata lango na kufunga goli la kuongoza kupitia jaribio hili kwa upande wa Namungo Football Club. Lakini kwa upande wa Mbeya City wenyewe wanahitaji kuzuia kuona waathiriki kwa namna yoyote ile. Harun Mandanda akiendelea kupanga vizuri safu yake ya ukuta.
Yoka pale. Haya, Nziga Masabo Steve ameshapewa dhamana ya kupiga 1 2 3. Nziga Masabo Steve, goal kick, kona, kumradhi, mpira wa kona Ichongo kuelekea lango la Mbeya City. Haya, Hashim Manyanya na jukumu tayari ameshajaza ndani kule, gongwa na kichwa, cheza kwa kichwa, anaenda kucheza tena Kibu Dennis, cheza na Mpoki Mwakinyuke, tayari ameshapiga mpira mrefu mbele huku, rejeshwa tena mpira na Stephen Dua. Nalo katikati Hashim Manyanya piga pasi ya pembeni huku akimtafuta 62 Sabiro, lakini amenaswa katika mtego wa kuotea. Faida kwa upande wa Mbeya City Football Club. Harun Mandanda, mlinda lango wa Mbeya City, kwenye wakati mgumu msimu huu, matokeo sio rafiki sana kwa upande wao, mpaka wapo nafasi ya 17 kwenye raundi hii, ikiwa ni raundi ya 27 kwa upande wa Mbeya City. Haya, sogea tena Rogers Gabriel, naweka mpira pembeni kule, kina kaa vizuri Siraji Juma toka nje, mpira urusho kuelekea lango la Mbeya City. Rogers Gabriel pale kwa jukumu hilo, cheza na Hashim Manyanya akiwa unapita ule mpira, cheza kwa uzuri kabisa George Sangija. Madhambi hayo yanafanyika na faida kwa upande wa Mbeya City. Keko chini Juma Ndanda Luizio. Kwa hiyo free kick hiyo ipigwe kuelekea lango la Namungo Football Club. Tayari umekishapigwa mpira ule, ukimbilia kinarejeshwa huku, sababu mpira kukaa vizuri kwenye daruga la Kenneth Kunambi. Haya, Misifaki Rogers Gabriel turning kwenye himaya ya Mbeya City sasa. Haya, Kibu Dennis, Kibu Dennis anachekecha pale. Haya, Kibu Dennis kaa vizuri. Jonathan Nahimana kabumbu ikuja vizuri kwenye mguu wa Kibu Dennis, maana lile shuti ambalo amelipiga. Haya, kwenye hatari huku na udhibiti kwa uzuri kabisa Harun Mandanda. Lianza safari Hashim Manyanya, mmoja wa wachezaji wenye kasi sana Hashim Manyanya. Mbeya City wanatakiwa kumchunga hususan kwenye matumizi ya half space. Yuko chini pale Kenneth Kunambi, akutana na Jafar Mohamed, na tayari huduma ya kwanza amekwisha ingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kutoa matibabu. Mlinzi huyu anayetokea upande wa kulia Kenneth Kunambi. Juma Ndanda Luizio anaandika bao la kuongoza kwa upande wa Mbeya City. Juma Ndanda Luizio anaandika bao la kuongoza kwa upande wa Mbeya City. Walinzi wa Namungo kama walikuwa na zubaa hivi, hawakuamini kile ambacho huenda kingetokea. Tazama huo mpira ambao ulipigwa na George Sangija, wakapita nyuma ya walinzi na ukamkuta Juma Ndanda Luizio na kaweka wavuni moja kwa moja pasi na kuwa na mambo mengi. Dakika ya 12 ya mchezo, Mbeya City wanaandika bao, Namungo hawajapata kitu, Mbeya City moja. Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara, tuone nini kitatokea. Bado dakika ziko nyingi, kila upande una uwezo wa kufanya lolote. Mbeya City wana uwezo wa kuongeza, halikadhalika Namungo wana uwezo wa kusawazisha na kuwa na